Tumepata ugeni wa katibu mkuu wa Umoja wa Posta katika bara letu hili la Afrika. Amekuja kututembelea kufahamiana, kwa sababu na hii ni wizara mpya, ili tuweze kufahamiana lakini na kubadilishana mawazo kuhusiana na huduma za posta katika bara la Afrika. Na amekuja wakati mwafaka kwa sababu na mimi hapa tuna mkutano wa mameneja wote wa posta Tanzania, wako hapa Dodoma kwa muda wa wiki moja, tukijaribu kukaa na kuangazia huduma hii ya posta nchini na nini tunataka kukifanya kuiboresha sekta hii ndani ya nchi kuelekea katika dunia sasa ambayo ipo na dunia ya kidijitali, kisha kwamba tunakuwa na sura mpya ya utendaji wa shirika la posta katika nchi yetu. Lakini nitumie na fursa hii kutoa taarifa kwa umma vile vile kwamba pamoja kwamba makao makuu ya posta yako nchini kwetu, sisi kwa kushirikiana na wao serikali ya Tanzania tumeamua kujenga jengo kubwa pale Arusha, na ujenzi umeshaanza, ujenzi wa ghorofa ambao utagharimu zaidi ya bilioni 40.7. Kwa hiyo hiyo fedha wametoa shirika la posta na sisi Tanzania na tumechangia katika ujenzi wa jengo hili kuhakikisha kwamba sasa makao makuu ya Posta Afrika yanapata makazi ya kudumu. Na sisi kama serikali tunaona kwamba hili jambo ni la manufaa na la maana katika huduma za posta nchi duniani, lakini katika bara letu la Afrika, na sisi wenyewe kama Tanzania ambao ndio wenyeji tuna sasa tuwe ni kielelezo cha huduma za posta katika hili bara la Afrika, kwa sababu makao makuu yako kwetu, na sisi lazima tuwe ni kioo cha huduma zetu za posta, na sisi tumedhamiria kama nchi kuhakikisha kwamba huduma za posta ndani ya nchi yetu zinakwenda kuboreshwa. Tumewekeza sasa hivi kwenye mifumo kuhakikisha kwamba huduma za posta nazo sio kwenda pale mtu zinakuwa manyo. Tunataka tuzifanye sasa ziwe za kisasa. Sasa hizi ukienda pale ni tunataka tutumie TEHAMA. Sisi ni wizara ya TEHAMA, tunataka kuona mifumo ya TEHAMA na tumeshaanza hiyo. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba huduma zetu sasa tunataka kwenda kuzichagiza. Tunataka tubadilishe muonekano na tabia za watumishi wetu. Sio inafika asubuhi watu wanaanza kunywa chai kwanza. Tunataka kufika pale huduma za posta zinafunguliwa mapema, watu wenye bashasha wanaopokea vizuri, kwa sababu wale ni wateja wetu. Tuone kwamba sasa huduma za watu wanaanza kubadilika. Tunataka kubadilisha vile vile kwamba huduma hii kuhakikisha kwamba zinafika kwa watu kwa wakati. Hakuna sababu kwa nini ndani ya nchi yetu barua ichukue zaidi ya wiki moja. Tunataka kuona kwamba barua zinafika kwa wakati, vifurushi vinafika kwa wakati. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunataka tuyafanye na tuyaboreshe, lakini kuhakikisha kwamba na sisi kama jamii ya Watanzania tunanufaika na huduma hii ya posta ndani ya nchi yetu.
And I want Tanzanian people to know that PAPU, Pan-African Postal Union, who is being in Tanzania for 45, 41 years now, is always been supported by the government of Tanzania. And the last years, more than forever, we have been getting a lot of support from your government under the high leadership of His Excellency Dr. Magufuli, the President of Tanzania, the United Republic of Tanzania. And we are part of, we are illustration. The building you talk about is an illustration of his slogan, what he's calling in Kiswahili, Hapa Kazi Tu. This Hapa Kazi Tu is just not ideological slogan. Practically, we are experiencing it because since PAPU has been established in Arusha on the request of the late Mwalimu Nyerere, we have not, we are missing. He donated a big land, but we are missing a befitting building to show the size of somebody, an organ who is called Pan-African. It is Pan-African, it's covering all African countries, responsible for postal services. And being in Arusha, we have not been visible, but since last year, we started building a befitting headquarters.
When it will be finished, we are expecting it next year. It will be the highest building in Arusha.